Na kukuambia sisi tuko nyuma yako kwa yale yote, kuunganisha Kenya, sisi tuko hapo. Kuweka mambo yetu mbele, tuko hapo rais. Na hatuwezi hata hawa iko wengine walikuwa wanatutumia message piga no. Sisi hatuwezi piga no kama wewe ni rais. Nasema ukweli. Si ndio mlikuwa mnaandika hiyo? Lakini nataka niwaambie hakuna mtu atawacha au apige kura tofauti na baba yake. Labda mtu ambaye hasikii vizuri. Tunajua kuna maneno kweli ya fedha rais. Hata saa zingine tumeongea hata na hawa vijana jana usiku hapa. Tumekaa hapa. Wakaniambia unajua kama rais ile kitu ilianguka, sisi tunaomba yeye ili tutengeneze hii mabarabara, wewe omba tu. Omba pesa, lakini weka grace period ya mwaka 10, wewe utakuwa umeenda, alafu tutawachana na watu wa
Our universal health coverage, sote tukiwa Wakenya, tupange vile tutahakikisha ya kwamba tunapigana na mambo ya ufisadi. Watu wachache wasichukue pesa ya umma wakaharibu ama wakaiba. Lazima tupange sheria mpya ya kukabiliana na mambo ya ufisadi. That way we can have a great country that we can all be proud of and belong to. So mimi nawauliza Wakenya wote, nawauliza viongozi wote, tuungane, tushirikiane. Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Na kutengana si ni udhaifu jameni? So we must all of us pull together because standing together we are stronger. Umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. So tuungane pamoja. Wacha nichukue nafasi hii kwa sababu ya masaa, wacha nimuite mjumbe wenu Mheshimiwa Musa Sirma ambaye ndio chairman wetu wa mambo ya hazina ya CDF na kupanga hiyo kazi yote.
Bas, asante. Amjambo wakaji wa Eldama Ravine, Mogotio na Rongai. Amjambo. Amjambo tena. Umefurahia rais kuwa hapa? Yes. Unajua kila siku tunapelekanga yeye Ravine. Lakini leo tumesema tukuje reserve. Rais, asante kwa kukubali kuja reserve hapa.
Yes.
Ya pili, nataka nikushukuru kwa yale ambayo umetuambia. Hii shule pesa ya harambee ya kwanza, Your Excellency, ukiwa YK 92 ulikuja kufanya harambee hapa. Ulikuja na Gerald akikuwa vice chairman, nafikiri hata Gerald yuko hapa, nimeambia akae chonjo chonjo akusalimie. Ya tatu, Rais, tunataka kukushukuru wewe. Siku ile ulikuja kuomba kura Eldama Ravine, ulituahidi ya kwamba tutapata sewerage, na saa hii sewerage works is going on, na tunataka kukushukuru sana kwa sababu hiyo imetimia. Jambo la barabara, tunajua mambo ya kutoka Poror mpaka Sirwa, umetuahidi ya kwamba utafuta pesa alafu tupatie tujenge. Kuna sehemu kidogo hapa kuanzia Ravine hapo Society inaenda mpaka Saos, imekaa barabara ambayo imekwama kabisa. Malizia sisi, nafikiri iko kilomita 2 imebaki tu, ndio contractor ametoroka, sasa imebaki tu barabara peke yake. So ingine ambayo inatoka Esageri tunataka irudi Solian pande ile, alafu itengeneze ifikie wakulima. Kitu ambaye ya maana sana ni kukushukuru kwa kukuja hapa na kukuambia sisi tuko nyuma yako kwa yale yote, kuunganisha Kenya, sisi tuko hapo. Kuweka mambo yetu mbele, tuko hapo rais. Na hatuwezi hata hawa iko wengine walikuwa wanatutumia message piga no. Sisi hatuwezi piga no kama wewe ni rais. Nasema ukweli. Si ndio mlikuwa mnaandika hiyo? Lakini nataka niwaambie hakuna mtu atawacha au apige kura tofauti na baba yake. Labda mtu ambaye hasikii vizuri. Tunajua kuna maneno kweli ya fedha rais. Hata saa zingine tumeongea hata na hawa vijana jana usiku hapa. Tumekaa hapa. Wakaniambia unajua kama rais ile kitu ilianguka, sisi tunaomba yeye ili tutengeneze hii mabarabara, wewe omba tu. Omba pesa, lakini weka grace period ya mwaka 10, wewe utakuwa umeenda, alafu tutawachana na watu.
Tunaweka 30 years. Si ndio mliniambia? Si ndio mliniambia? So mimi nataka nikuambie rais, walk straight and tall and know that we are supporting you whatever it takes to make sure that this country goes ahead. Na mimi nataka amwowo biikab Kalenjin ki agenge. Kot ko makiungan serikali nebo Arap Ruto ra, okot kototun kesich lakwok omeche rais kokakobut nebo Arap Ruto, maiku. Kokasa? Kokasa? Kongoi mising.
Haya, niko na kijana hapa.
Mheshimiwa Rais, nikukaribishe nyumbani. Karibu nyumbani na ujisikie uko nyumbani. Mheshimiwa Rais, nianzie kwa kusema asante. Ya kwanza, Mheshimiwa Rais, hii shida ya maji imetutatiza sana. Last year mwezi wa 4 kulikuwa na cattle rustling ya maji hapa Mogotio na Eldama Ravine, Mheshimiwa Rais. Tukakimbia kwako na Sirma ukatusaidia na maji, ndio tumekuwa na hii last mile ya Chemosus. Asante kwa ukarimu yako. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa ile mpango umetupangia Mogotio ya kutuwekea nyumba za affordable housing. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa soko ya Mogotio ambayo inaendelea. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa ile barabara tulianzisha ya Mogotio kwenda Kisanana. Ingawaje kuna changamoto, contractor hajatoka kwa site, na nikushukuru unapotafuta pesa ya kumaliza hiyo barabara. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa ile pesa uliniwekea kwa budget kupitia kwa chairman Ndindi Nyoro ya Mogotio Livestock Institute. Nikushukuru Mheshimiwa Rais kwa ile pesa uliniwekea kwa budget kupitia kwa chairman wako, pesa ya Mogotio hospitali ikuwe level 5. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa land registry umeniwekea Mogotio, pesa tu kidogo ya kumaliza ya kujenga nyumba, alafu tusonge mbele, nitakuomba. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa Huduma Center unaweka Mogotio, na nimekuomba pesa kidogo tu kama waziri wa Baringo ya kumaliza hiyo Huduma Center. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa Industrial Park, Aggregation Park na gavana wetu ambaye iko Kimosa inaendelea. Na kushukuru sana kwa ICT Optic Fiber imefika Mogotio. Mheshimiwa Rais, nikushukuru pia, ulikuwa mkarimu ukasaidia mtoto wetu akawa waziri miaka 7. We don't take for granted. Asante sana Rais. Nikushukuru sana Rais, sababu hii safari tumetembea, nimekueleza shida stima na nimekusumbua sana. Nilikuwa nakusumbua na kuoga kama rais, lakini sasa Mheshimiwa Rais, kama waziri wetu wa Baringo, nitakupeleka na mbio kubwa zaidi. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kwa pesa umeniwekea kwa Mogotio ya Mogotio Sports Academy na stadium pale Mogotio ambayo umeniwekea kwa budget. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais. Sasa Rais, nikuombe tu kidogo kwa masaa machache juu nimeshukuru kwa yale. Mheshimiwa Rais, unaona hii barabara inatoka Muserechi hapo, inatoka Noyuet, inapita hapo Muserechi, inaingia hapa, inatokea Salga. Nikuombe Mheshimiwa, hii barabara iweze. Mheshimiwa Rais, najua una pesa lakini nakuomba ikuwe kwa akili na plan. Kuna barabara Mheshimiwa Rais inatoka Emining ikuje ipite Sageri penye ulipewa mate ya kwanza. Hiyo mzee mwenye alikupea mate anapita anakwama bado. Ipande Kilombe itokee Solian pande ile Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kuna ile barabara yako ya Boror Sirwo Ochi huko juu. Mheshimiwa Rais, kuna ile ingine ya kuanzia Kisanana mpaka Arabal. Pole pole na plani yako kama waziri wetu wa barabara utaangalia hiyo maneno. Mheshimiwa Rais, nikimalizia kwa haraka sana. Nikimalizia kwa haraka sana Mheshimiwa Rais, nikwambie kwamba sisi kama watu ya Mogotio tuko na changamoto, lakini wewe utatembea na sisi kama waziri wetu, na nakushukuru kuja mara kwa mara, na Mogotio ni hapo kwa boda. Na juu hii shule ya Sageri, hii shule ya Musireji umepea basi, iko na shule ingine next across the road inaitwa Lombogishu. Iko hapa across inaitwa Lombogishu. Tore basi takije quest. Ya mwisho, Your Excellency na Mheshimiwa Sirma tulikuwa tumepanga tutakuambia. Hii senta yetu ya Musirei na ingine inaitwa Noiwe kule Mogotio.
Inalowanga maji sababu ya drainage. Is Musereti na ile ya Noiwe. Ututumie watu ya Kena watutengenezee culverts na drainage iache kuingia kwa maduka ya watu hapa Musereti na pale Noiwe kule Mogotio. Asante sana Rais. Ako nebo mwisho, Your Excellency. Kokichomun kit agenge. Tugenechu komi tiondo nekikuren cherengisiet, mangen kingen. Ko cherengisiet ko lizard. Ko ndainam kotutiab lizard, kotil kotutiet akomete kotutiet akolabat. Kong'et bichu bo Kenya, Your Excellency, konamin kotutiet imetechi kotutiet akilabat.